Mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye kiu, nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Sema, e Bwana Yesu, kwa neno lako ninakushukuru kwa maajabu na ishara ulizotenda kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kwa neno lako ninakushukuru kwa maajabu.
Hapa tunaona Mungu wa pekee ambaye anatukuka, yeye ambaye akishukuriwa katika maisha yako kila kitu kinabadilika. Hapa tunavyosema ufunguo wa kufunga ni ufunguo wa shukurani. Shukurani yako isiwe na manunguniko. Shukurani ni eneo la kufurahia, yaani kushangilia, kuona kwamba Mungu amenitendea, kuona upendo wake ni wa ajabu. Wafilipi sura ya 4 na mstari ule wa 6. Ukisoma pale utaona ambavyo Biblia inaeleza habari ya maisha, na anaongea kabisa, anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Kwa maana gani? Usiwe mtu ambaye unasumbuka katika mambo yoyote. Anasema bali katika kila neno kusali na kushukuru. Alafu anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Kitambulisho cha wewe kuweza kujibiwa ni eneo la shukurani. Anasema uingie kwenye kushukuru, maana hii ni eneo muhimu sana la kumshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea. Kukutana na mchungaji Lukumay ni muujiza. Kuendelea kuwa na mimi ni muujiza. Kuendelea kuwa na watoto wako ni muujiza. Kuna wengine wamezika. Wakati mwaka huu ilikuwa kuna watoto ambao wamesoma na watoto wangu, mzazi wao mmoja akaenda Moshi, walipokuwa wanaenda barabarani akafa yule mzazi, hakurudi kumwona mtoto wake kwenye graduation anapomaliza. Sasa sisi ambao tulikuwa pale na tunaelewa, tukimtazama yule mtoto tunasema, Jehova, sisi tumekupa nini? Sisi tumefanya kitu gani? Yani pasa ni kushukuru kwa matendo yako makubwa. Mshukuru Mungu kwa sababu matendo makubwa sio kupata pesa, sio kuendesha gari, sio kuolewa. Haya maisha unayoishi, mtukuze Bwana katika hilo.